Halo? Halo? Mko? Tupo. Na raha? Haya, karibuni kwa soko yetu. Na siku ya leo tunakabidhiwa hizi gate rasmi, so sijui tutakabidhiwa, sijui tutanyimwa, sijui, kwa vile mwenyewe yuko hapa atatuambia, si ndio? Atatukabidhi, atatuambia, na kama atatunyima atatuambia pia.
Asante sana.
Hamjambo? Jambo tena. Leo hii na furaha sana kile mmefanya. Nilikuwa nimesikia kilio kwamba kulikuwa na wizi unaendelea, nikasema ni vyema kina mama zangu wawe mahali kuko na usalama. Nikasema lazima nijitolee kile Mungu amenibariki kidogo, nifanyie wanasoko at least vitu zao zikae mahali zimehifadhiwa, si ndio? So nikasema nitajitolea tuhakikishe tumeweka soko yetu ikuwe na mahali kwa usalama, kwa sababu ukiwa na usalama, vitu vikiwa vyote viko kwa soko, si kutakuwa hakuna wizi, vitu si ndo zitauzwa, na alafu watu hawatakosa chakula Voi, kwa sababu zikiibiwa, si watu wanakosa chakula. So nikasema nitajitolea kidogo tu, lakini tuko pamoja, mahali Mwenyezi Mungu atasema tutasonga tu pole. Yangu sina mema. Ni vizuri kuna pasta nimemwona hapa, pasta kama atufungulie kwa maombi.
Kwa hivyo
Oh, wacha chair lady ndo atatu take through the procedure, lakini mimi kusema kweli nimefungua officially na nimewakabidhi.
kidogo tu. Sasa kama umefungua rasmi, tunataka kuona kwa ishara kwamba ametupatia.
Shangaishi oye!
Atoshi, atoshi.
Zangu binafsi kwa mgeni wetu ambaye ni ndugu yangu, ni mdogo wangu, ambaye ni kijana wetu wa hapa hapa nyumbani, kijana ambaye yeye mwenyewe atajielezea wakati wake ukifika, ambaye ni Christopher. Tuliweza kuongea naye kwamba tuna tatizo la upande wa soko kwa ajili ya security yetu. Tumekuwa na wizi ambao ulikuwa umekita mzizi mahali hapa, na ni jambo la kusikitisha kwamba tumekuwa tukiomba kwamba tuweze kusaidiwa wakati wa municipal, wakati wote tumekuwa tukiomba tuweze kusaidiwa, tuweze kupata maaskari wa kutulindia vitu vyetu, ikawa hatufaulu. Lakini sasa ikabidi tuajiri maaskari wetu sisi wenyewe, na kwa sababu hawatoshi ikawa ni tatizo kwetu. Lakini nilipoongea naye aliweza kubeba ule mzigo kama wake, akaacha shughuli zake zote, akajinyima na akaweza kufika, akaona kile ambacho ninamuelezea na akagusika. Na ndio maana leo tuko mahali hapa, tunafurahia, tunasherekea. Sitaki kuwa mwingi wa maneno, maana kuna wale ambao watakuwa ni washuhuda kwa ajili ya yale watakayoongea. Kwa hivyo nafasi hii ningependa kwanza niweze kumpatia ambaye ni karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa Kristo Katoliki tumsifu Yesu Kristo. Kwa Waislamu assalamu alaikum. Kwa majina kamili naitwa Christopher Shangaishi Mwanjala. Kwa neema ya Mungu mimi huwa ni director wa Ighembe FM na founder wa Shangaishi Foundation. Mimi ni kama hapa ni kama nyumbani. Mimi nimezaliwa Sofia. Huyu mzee anakueleza amenikuza huyu. Ameniona nikiwa mdogo, nikiwa Bona Nursery School, Mwamunga Primary pale, Voi Secondary, nimechezea huku. So ni mcheza, si lazima ukumbuke kwenu, mcheza kwao utunzwa. So mimi naona niko nyumbani na nashukuru kwa vile mlimpokea, na niliposikia kilio chenu nilisema nitaacha kile nafanya. I cannot say, nilikuwa najenga, nilisimamisha mjengo, nikasema mpaka nifanyie mama wangu sokoni. Kwa sababu mimi mahali niko napenda mambo ya usalama, na nikasema siwezi kuwa mama wanalalamika wanaibiwa, na sisi wengine ni viongozi, tunajua mahali tunatoka kwa kazi zetu. Ndio nikasema lazima pia nihakikishe naanza usalama nyumbani. Huwezi kuwa unafanyia wengine huko nyumbani nje na kwenu kunaharibika. Nikasema lazima nifanye na upendo ule kwangu kwanza nyumbani nifanye, ndio hata nikiulizwa nasema nyumbani kwangu nishafanya, sivyo? Ndio maana nikasema ule upendo wangu mimi nitawapatia upendo wangu ule nilionao, hata kama ni mdogo najua mmeupokea. So mimi yangu mimi sina mengi, yangu ni kuwasihi muendelee kupendana. Mahali Mwenyezi Mungu atakuwa anatugusa pale tunaweza kusaidiana, because ukisema stock iibiwe hapa, mama kesho ataenda na nini nyumbani? Hiyo ndo nilifikiria. Then nikakumbuka tena hapa hii chakula bado ndo ina supply Voi. Voi ikikosa hiyo chakula, kwa sababu si ikiibiwa haiuzwi hapa, sinaenda kuuzwa pahali, alafu watu wa Voi wanakosa chakula. Kisa na maana kwa sababu ya wizi umefanyika hapa. Ndio kasema kwanza tuzibe huu, alafu mengine yangu mimi wacha nifanye kwingine, yangu itanifuata baadaye. Najua baraka mtaniombea, sivyo? So mimi sina mengi, yangu leo tu nilikuwa nije nimeshuhudia kweli na nimefurahia upendo wenu, na Mwenyezi Mungu aliye juu awabariki. Mimi sina mengi, yangu tu nafurahia ile upendo mmenikaribisha nao, nimesikia ni ya ujiko kwa ndani na machozi ya furaha kwa ile heshima mmeniipa na kunionyesha upendo wenu kama kijana wenu. Na mimi niko nitakuzidi kuja, tutazidi kuonana hapa na pale, sawa sawa. So mimi nawatakia kila laheri, kazi mpendani kila wakati. Ukimsikia mwenzako ana kitu, wewe hata kama uko na unga, wewe umpatia mwenzako mboga, yani tupendane, sawa. Ukiona mtoto wa mtu amefukuzwa mahali, mnashikana, yani ule upendo mkuwe nao vile, sawa sawa, eh? So mimi yangu sina mengi, na pia nimefanya hii kwa kumbukumbu la mama anaitwa Judy. So unakumbuka Judy? Si alikuwa ni wenu hapa, alinitembeza hapa. So pia tumkumbuke na tuombege, sawa sawa, eh? Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Amen. Hayo makofi yanatosha kweli? Eh? Hebu tumpigie makofi.
Sawa sawa. Jadi. I can feel, huh?
Nguo sawa sawa. Sawa sawa. Irene yako hapo, msalimie. Sawa sawa, tutaonana. Asante. Baki salama, kazi njema. Mungu awalinde sana.